Huyu mzee pale kwa ziwa alisema ya kwamba Elijah Masinde alisema ati uongozi utapitia pale baharini. Umejaribu miaka mingi haijawezekana, lakini siku kijana Wamalwa alishikana na Mwai Kibaki, uongozi ulipatikana na ndio Kenya iliongozwa vizuri ikasimama. Ile kazi kijana Wamalwa alifanya na Mwai Kibaki ndio Wakenya wanakumbuka mpaka wa leo. Mimi si mtabiri, lakini nikipima uongozi ya Mulembe Nation itapitia kwa Mlima Kenya. Na mimi naomba uhusiano ya Mlima Kenya na Mulembe Nation ianzie hapo Kisa East. Mimi naomba kwa heshima kama macousins tuungane, tutafute serikali pamoja. Na huyu kijana wenu Cleophas Malala atakuwa na nafasi kubwa na cheo kubwa katika serikali ambayo mimi nitaunda. Kwa hivyo mimi naomba pia mtafutie heshima, ndio akija kuzungumza pale na viongozi wengine kwa DCP anaheshimika. Na njia moja ya kufanya Cleophas Malala aheshimike na akubalike kama kiongozi wa kitaifa ni hiyo kiti ya Kisa East. Kwa hivyo mimi naomba mufanye juu chini, msilale, muende door to door, muongee na kila mtu, muongee na vijana, muongee na wamama, muongee na wazee. Nyinyi ni viongozi na nimeambiwa nyinyi ndio wenye kusema katika Kisa East. Niambiwa nyinyi mkishaamua imekuwa namna hiyo. Huyu Kasongo atasumbua nyinyi na pesa nyingi, lakini msijali, lakini kura mchunge, mtafanya hivyo basi, mgurumishe siasa. Nikipima nisikie mmeguruma vizuri, mimi mwenyewe nitajileta na miguu yangu kuja kuwasalimia. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, Mungu awabariki na nitakuja kuona nyinyi. Asanteni sana.
Thank you, Excellency.